Taarifa hizi za yanayojiri ambapo nataka tuingie kwenye mahojiano tukiangazia siku ya ama wiki ya kunyonyesha, umuhimu wake ni gani kwa jamii na wapi tumefika kama taifa, na nitakuwa naye mgeni studioni ambaye atakuwa anatuangazia masuala haya na kuweza kutupatia ufafanuzi zaidi, hususan pia tukiangazia pia kumekuwa na mikakati ya kubuniwa kwa sheria kumradhi, na sera mbalimbali ambazo zimekuwa zikifuatwa kuongoza hali hii ya kunyonyesha. Na studioni ni naye Esther Akinyi Opana ambaye ni afisa wa lishe bora kutoka shirika la CFK Africa ambaye atakuwa akitufafanulia tuko wapi kama Afrika na vile vile kama Kenya. Karibu sana studioni. Tukianza mjadala huu tu moja kwa moja, ni wiki hii ina umuhimu gani kwa kila mwanamke ambaye ananyonyesha na mtoto anayenyonya?
Wiki hii tuna celebrate ulimwengu mzima wiki ya kunyonyesha mtoto. Unapata mtoto akinyonyeshwa, kuna yale madini anapata kutoka kwa matiti ya mama. Kuna yale pia mama mwenyewe inaitwa bonding, ana bond na mtoto wake, na pia kuna yale magonjwa itashika ule mtoto akinyonyeshwa bila kupatiwa kitu chochote. Kwa hivyo ni muhimu tukinyonyesha, maanake kama nchi pia inasaidia katika tunaita economy inaenda juu ukilinganisha na maugonjwa. Ndio.
Mtoto anafaa kunyonya kwa kipindi gani? Maanake kuna ile miezi 6 ya lazima na baada ya miezi 6 anafaa kunyonya kwa kiwango gani?
Kuzaliwa anafaa kunyonyeshwa kwa miezi 6 mfululizo bila kupewa kitu chochote kile. Kisha baadaye akifika mwezi 6 anafaa kuendelea hadi miaka 2. So mama mwenyewe akishafikisha miaka 2 pia atakuwa kufika from 7 months, miezi 7 hadi kuendelea, ataongeza vyakula pia ndani, lakini kunyonyesha pia nyonyesha hadi afike miaka 2.
Umezungumzia vyakula, ni vyakula gani ambavyo vitamfanya mama ili aweze kupata maziwa ya kutosha kuhakikisha huyu mtoto anakula ama anapata maziwa yale ambayo yana madini na virutubisho vyote vinavyohitajika?
Asante. Tuna aina mingi vya vyakula. Tuna zile za mimea na nafaka, tuna mboga, tunasema leafy green vegetables yenye mama anakula. Pia tuna zile nuts and seeds, tuko na dairy, maziwa ya ng'ombe anakunywa, tuko na kuku, samaki na aina mingi. So mama inalingana na uwezo, mapato ya mtu. Tuna advise kulingana na mapato ya mtu.
Nataka tumwangazie mtu ambaye kipato chake ni cha chini, Cha chini kabisa.
Ndio.
Huyu tunamsaidiaje? Maanake kuna wale wanaojiweza, anaweza kupata vyakula ama kula mara 6 kwa siku kwa sababu ya vile inavyohitajika, ama tuseme vyakula vitatu kwa siku.
Ndio.
Kuna yule chakula chake ni kimoja kwa siku ama ni viwili, na ana mtoto ambaye anahitaji kunyonya.
Asante. Tuna kwanza tunaambia mama kuleta maji. Nachukua maji, inakuwa maji warm. Unakunywa maji kwa wingi, a lot of fluid inasaidia kukuwa na maziwa mingi. Pili, mboga. Unakula mboga kwa wingi.
Saga.
Mfano kama saga, cabbage, yanafanya maziwa yanakuja kwa wingi. Pia mama mwenyewe pia unasema vitu kama supu, a lot of soups, fluids, anakunywa kwa wingi, inasaidia maziwa kukua. Pia mama mwenyewe tunamwelezea apunguze mawazo wakati wa kunyonyesha, ni yeye na mtoto wake. Anapunguza mawazo na pia akuwe na maziwa kwa wingi. Ndio.
Naam. Na kuna wakati mtoto anafika mwaka mmoja hataki kunyonya tena, ama mama anafika mwaka mmoja anamwachisha mtoto wake. Huyu mtoto anakodolea nini pale mbele? Athari zipi zinamwangalia pale mbele wakati baada ya mwaka mmoja amekataa kunyonya?
Asante. Kuna wale watoto mama atakuelezea mtoto wangu amefika mwaka 1 ameacha kunyonya. Akiacha kunyonya, sasa tunazingatia kwa lishe, aina vyakula ambavyo anafaa kupewa mtoto ndio mtoto asikuwe na malnutrition. Manake asipopewa ile na chakula zile zinafaa, itafanya mtoto kimo chake cha urefu kitarudi chini, ya uzito itarudi chini, baadaye atadhoofika kiafya. Kwa hivyo kama mtoto amefika mwaka 1 na hawezi kuendelea, mama huwa anakuja kwa zahanati ama tunaenda kwa mahali wanaishi. Tunaenda mahali wanaishi kwa community, tunampea advice mwenyewe jinsi anaweza fanya. Mfano kama moja ya kwanza, atapeleka mtoto kila mwezi katika hospitalini. Pili, tunawapatia zile Mawaidha, advice kulingana na yale mapato yake, maanake si kila mama anaweza fanikiwa kununua chakula kuliko wengine. Ndio. Alafu pia tutakuwa tukimtembelea kila wiki kuangalia jinsi watoto wanaendelea, maanake tuna wale wanaitwa community health promoters. Yes.
Naam, kuna hili swala ni swala zito sana. Kuna vyakula kina mama wakila wanapata tuseme gas wenyewe wanasema, na ile gas pia inaingia bado kwa mtoto kwa sababu ya yale maziwa, maanake kile anachokula mama ndio bado kinaenda kwa mtoto. Hiki kinaweza kuzuiliwa vipi na ni vyakula vipi hivi ambavyo vinachangia mama kupata gas ambayo bado inaenda kwa mtoto, ili wasivile kwa wakati huo, ili mtoto asipate ile gas?
Asante. Mtoto akiwa mdogo, si vyakula zinaletanga gas. Kuna kitu inaitwa colic.
Colic ndio, eh?
So akishazaliwa kuna wale wanakuwa nayo. Tunaambia mama akishanyonyesha mtoto, maanake pia kuna venye anafaa kuweka mtoto. Hiki kimkono inafaa kuwa hivi, tumbo lake na tumbo la mtoto zinakuwa pamoja.
Ndio.
Kisha anakaa kama yuko venye nimeketi, anashikilia matiti yake, anamnyonyesha. Akishamaliza anamchukua anamweka hivi, alafu anamrabia mgongo. Akishasugua mtoto atatoa hewa. Akitoa ile hewa itasaidia ndo mtoto, hiyo hewa akitoa itasaidia asiumwe na ile tumbo yake. Ndio,
Kwa hivyo sio vyakula, maanake kuna wengi wanaamini labda ukila maharagwe ukipata gesi nao pia mtoto anapata gesi.
sio vyakula. Hapana, ile tu watu wengine huo sahau, ukishanyonyesha unafaa kumweka alachi.
Naam.
Akishatoa ile hewa unamregesha analala, ateuke.
Sasa wanasema ateuke.
Asipoteuka unaweza mlalisha upate maziwa inatoka kwa pua, sikio, mdomo na inaweza mfanya achoke.
Kwa pua. Unadhani akina mama wachanga zaidi wanakosea wapi wakati wa kunyonyesha watoto wao na wanafaa kurekebisha?
Asante. Kama hii theme tuko nayo sasa hivi inaitwa Closing the Gap, Support Breastfeeding for All. Tunazingatia wale mama young mothers, teen mothers, tuna wale mothers in prisons, wale wenye kwenye gereza na institution.
Ndio.
Kuna wale mama pia walioathirika na mafuriko. So tunawasupport kuwalete pamoja, maanake unapata the young mothers, wale mama wachanga hawana time na watoto wao sana, watoto wao kunyonyesha. So tunajaribu kuwaleta pamoja, kuwafunza jinsi wanaweza kunyonyesha watoto wao. Ndio.
Ndio. Tuangalie sera zilizopo sasa hivi na sheria. Kunayo sheria ambayo imetayarishwa na mbunge maalum Sabina Chege. Unadhani sheria hii itakapotekelezwa italeta mageuzi gani katika sekta hii ama katika swala zima la kumnyonyesha mtoto?
Itatusaidia sana, maanake unapata tuna zile ma challenges inequalities in breastfeeding, ambapo pia unapata marketing, watu wanafanya marketing ya breast milk substitute. Maanake tuko na ile Act 2012 yenye inazingatia maternal infant child nutrition. Na unapata kwa hii haya mikakati kuna wale kampuni ama wale institution wana support artificial feeding. So hii bill yenye Mheshimiwa Sabina anataka kuiweka itasaidia pakubwa, maanake ukilinganisha the report yenye tulitolewa last year, wanapata exclusive breastfeeding imepungua na 1%, ilikuwa imeenda na 61, kwa sasa ni 60. Naye bottle feeding from 18% to 31%, which means imeongezeka.
Imeongezeka
So unapata sasa wamama wamezingatia sasa, wana prefer the formula kwa chupa, na sisi tunasema nafaa kunyonyesha bila kutumia kwa chupa.
kunyonyesha kwa chupa.
So hii bili itasaidia sana sana kwa kuweka mikakati kwa zile ma breast milk substitute. Yeah.
Swala lingine ni akina mama wanakamua maziwa, wanayahifadhi. Haya maziwa yanafaa kukaa kwenye jokofu kwa kiwango kwa siku ngapi?
Aha.
Na iwapo yanaenda kutumika sehemu nyingine, labda unaondoka nayo pia, yanafaa kuhifadhiwa vipi ili ndio yabaki salama, yabaki na virutubisho vyote vile vinavyohitajika?
Aha, asante. Nasema kuexpress inalingana, maanake kuna wale wako na jokovu, kuna wale hawana, anafanya kazi maybe industrial area. Sasa watu tunafunza Jinsi anaitoa, kama ana jokovu anaweza weka juu ya meza, mfano kama hii hapa, anaiweka mahali, anafunika. Akisha express hii maziwa inaweza keti hapa ikifunikwa for 8 hours. After 8 hours isipotumika unamwaga, huwezi pea mtoto. Naye kabla jokovu inakaa kwa freezer inaweza kaa miezi 6, fridge inaweza kaa for 7 days. So pia wakati una store lazima uindicate, uonyeshe tarehe na saa ngapi. Maanake wakati unatoa utatoa ile yenye ulitoa immediately, kuna ile ulikuwa umetoa ya kwanza. So unachukua ukishachemsha maji yako, ambia mama akishachemsha ile maji yake chini, anaiweka chini, anachukua ile maziwa anaidip ndani. Maanake hii huwezi chemsha kama ile ya chai ya ng'ombe.
Ya duka, ya ng'ombe.
So unaiweka hapo ndani, kisha inakuwa ni ile inakuwa moto, kisha unachukua unampea mtoto cup. Si tunampea na bottle, wanatumia kikombe kumpa mtoto yule maziwa.
Mtoto wa miezi 3 anaweza tumia kikombe, wa siku 2-3 anaweza tumia kikombe kweli?
Tuko na zile vikombe zenye tunasema feeding cups, ziko kidogo sana na ziko.
Ndio.
So anatumia ile, maanake kutumia bottle ita interfere pia na dental formula, meno ya mtoto ile wakati itakuwa inataka kukua. So unatumia ile the cup, feeding cup, hata yule mtoto, maanake kuna wale watoto wazazi wao wanaaga, mamake anajifungua ameaga.
Ndio.
So ile maziwa itasaidia, wanatumia ile the cup kufeed. Maanake tuko na kitu ni breast bank iko pale Pumwani, ambapo ule mama mwenye kuna wale wamebarikiwa kuwa na maziwa mingi, wakati labda mtoto wake ameshafika mwaka moja lakini bado ako na maziwa, anaenda pale Pumwani, anaenda na kamua, anaacha.
Ndio.
Ndio wale wenye mamake labda aliaga ama kuna emergency wanaweza saidika.
Naam. Turudi katika sheria ya Bi Sabina Chege. Tumeangazia pia inaangazia vile ambavyo mikakati itawekwa katika baadhi ya ofisi, kuongezwa kwa wakati wa mapumziko ya kina mama wanapojifungua kutoka miezi 3. Sheria hii inapoangazia kwamba kila taasisi kama hii kwamba iweke mahali salama pa mama kuweza kumnyonyesha mtoto, kumbadilisha nepi, hii itaweza kutusaidia kwa kiwango gani na kuimarisha afya ya mtoto kwa kiwango gani?
Asante. Kwa wale wanafanya kazi itasaidia pakubwa, manake mtoto wako atakuwa mahali unajua ako safe. Inakufanya utawork bila kukuwa na stress. Pia itafanya productivity level yako ya kazi inaenda juu, manake utakuwa at rest. Pia kama samani kume, pia itasaidia wale kama nchi yenyewe kama taifa.
Kama taifa ndio.
Taifa itasaidia taifa kwa kuwa mama atakuwa ile nafasi ya kwenda kunyonyesha mtoto wake, anarudi pale kwa kazi. Pia hiyo miezi, badala ya miezi 3 tuende miezi 6, inasaidia sana sana, kwa sababu unajua ukifika miezi 3 kurudi hata kazini, mfano kama mimi kwa naonyesha mtoto wangu, ukifika miezi 3 nikarudi kazini, akili yangu kuna saa ikifika naanza kufikiria akoaje, amekula, maziwa iko sawa, vitu
Na bado yuko katika ile sehemu ya kwamba bado anastahili kunyonya tu.
Ndio sasa. Sasa unapata hata wale our employers watakuwa na shida sana, watakuwa pia wao inasaidia kwa productivity. Unapata sasa kama mizani ilikuwa chini inaenda inaongezeka.
Inaongezeka. Tukifunga kipindi hiki, kauli yako ya mwisho ni ipi?
Yangu ni kusema support breastfeeding for all, breastfeed a child, have a healthier nation.
Asante.
Asante.
Shukran sana. Huyo ni Bi Akinyi ambaye ni mtaalam wa masuala ya lishe bora akitufafanulia jinsi na mikakati ambayo inafaa kutekelezwa, pia vile vile tukigusia baadhi ya sheria ambazo zinapendekezwa katika bunge la kitaifa, na iwapo zitaidhinishwa, amesema kwamba zitakuwa na manufaa makubwa na pia zitaweza kuleta tofauti kubwa katika hali na jinsi ambavyo watoto watakuwa wananyonyeshwa humu nchini. Kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha kipindi hiki cha Yanayojiri. Mimi naitwa Suleiman Yeri, kwa heri kwa sasa.